Siku zote nitaendelea kukuheshimu na sitoacha kukupongeza kwako wewe mjanja ambaye umechagua kona hii ya Global TV kuwa kona ambayo inakupa habari za kila namna. Siku ya leo katika kipindi cha magazeti Oktoba 27 mwaka 2016, Kelvin Shayo kwenye microphone nikukaribishe nikiwa na gazeti la Amani katika mikono yangu tuweze kuzipata habari zote zilizoandikwa kiundani zaidi. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika huku wabongo wakilia njaa njaa, Wema afyeka milioni 100 nchini China, atupia kwenye vipodozi, mawigi, nywele, lakini pia kutua bongo kwa kishindo, kufanya tukio kubwa. Ni tukio la aina gani? Na ametupia kwenye vipodozi, mawigi na manywele, alafu iweje? Majibu ya maswali yote, nakala ya gazeti lako la Amani la siku ya leo Oktoba 27 litahusika kuweza kukusaidia na kukupa habari kiundani zaidi. Mheshimiwa aliyenaswa gesti na bintie, mapya tena yameibuka. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele. Usikose kujua yaliyoibuka ni yapi, kwa sababu dunia ina mengi, mtazamaji wangu. Mtoto wa polisi auawa kikatili ni habari ya kusikitisha iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele. Usiikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti hili la Amani la siku ya leo. Kifo cha msanii wa Siri za Familia, simulizi inauma, ni habari pia ambayo inanifanya mimi nihitimishe habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, na nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika inauma sana, mtoto wa polisi auawa kikatili, akata roho akitapika damu, wauaji watimka, lakini pia mwili wake kupelekwa kaburini kwa staili ya kipekee. Ni staili gani hiyo ambayo iliyotumika? Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, gazeti la Amani lina data kamili, usikose habari hiyo uweze kuipata. Lakini pia katika upande mwingine habari hii imeandika kutoka kwake DDIDA, kama anavyojiita Dida, amepekuliwa tena madawa ya kulevya. Na ni kipi ambacho kilichoweza kuibuka baada ya yeye kupekuliwa madawa ya kulevya? Tunamtambua na wengi wanamfahamu, na kama ulikuwa humfahamu jitafutie nakala ya gazeti hili uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Kutoka katika ulimwengu wa muziki wa taarab, Jahazi Modern Taarabu yameguka ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma. Habari picha ikimuonesha Fatma, lakini pia bila kumsahau Vuvuzela. Ni kivipi Jahazi Modern Taarabu ikimeguka wakati kukiwa na habari picha zikiweza kutuonyesha wanadada wawili ambao pia wanafanya vizuri kwenye upande wa Jahazi Modern Taarabu. Habari hii kiundani zaidi jitafutie nakala yako. Lakini pia kama unahitaji kurefresh akili, unahitaji kucheka, unahitaji kupata na kuanza vitu vipya, unaweza ukachukua gazeti hili pia ukajitafutia nakala yako na ukaweza kujisomea katuni ambavyo ni vitu ambavyo ni vigumu kutokea lakini vipo. Usikose habari hii kiundani zaidi. Habari picha inamuonyesha mwanamama mmoja aliyepanda juu ya kiti na kuanika nguo kwenye nyaya za umeme kukiwa kuna nguzo za TANESCO. Utaweza kujua mtunzi au mwandaaji wa katuni hii alikuwa na lengo gani. Ukijitafutia nakala ya gazeti hili utaipata kiundani zaidi. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wasomaji na wafuatiliaji wangu wajanja wa kona hii ambayo kila siku amniangushi. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika kutokana na Wema kufyeka milioni 100 nchini China, huku wabongo wakilia njaa njaa njaa. Dar es Salaam, fedha inaongea ndio msemo unaoshabihiana na tukio analodaiwa kulifanya mrembo mwenye nyota njema Bongo na Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Isaac Abraham Sepetu maarufu kama Madam nchini China, baada ya habari kutoka kwa watu wake wa karibu kusema kuwa ametumia takriban shilingi milioni 100 za kibongo kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali. Katika kipindi hiki ambacho Bongo fedha zimekauka, Madam amesemekana kutumia mtonyo huo kwa ajili ya kununulia bidhaa zake zinazoelezwa kwamba zitatumika kwenye lebo yake ambayo ataziuza kwa jumla na rejareja. Tujiunge na chanzo makini. Chanzo hiki kwa mujibu wa chanzo cha karibu na Madam, licha ya kuwa tayari ana biashara ya lipstick na sandals, alipata mdhamini ambaye hakumtaja, ambaye amemwagia fedha kwa ajili ya kwenda kuongeza mzigo mkubwa. Habari hii kiundani zaidi, mzigo wa aina gani ambao umeweza kununuliwa au kupatikana baada ya kutumika zaidi ya shilingi milioni 100. Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji, jitafutie nakala yako. Lakini pia kifo cha msanii wa Siri za Familia ambacho kimeacha simanzi kiundani zaidi ni kutokea Dar es Salaam. Kifo cha msanii wa Bongo Movie na nyota wa tamthilia ya Siri za Familia Haji Jumbe maarufu kama Mr Benson kimeacha simanzi kubwa, huku simulizi yake ikiumiza wenzake kutokana na kupoteza uhai ndani ya saa 10 tangu augue na kufariki.
Gazeti la Amani lina habari zaidi. Akizungumza na gazeti la Amani juzi, afisa habari wa wasanii mkoa wa Kinondoni Masudi Kaftani alisema msanii huyo alifariki dunia Jumatatu iliyopita katika hospitali ya Dr. Mvungi Kinondoni jijini Dar es Salaam kutokana na maradhi ya tumbo na mapafu. Habari hii pia inaendelea kutuambia Mr. Benson ameacha simanzi kubwa, ameondoka ghafla. Siku hiyo alikwenda hospitalini asubuhi ya saa 4 na kufariki saa 2 za usiku. Alikuwa akisumbuliwa na tumbo na mapafu, lakini alikuwa akifanya kazi kama kawaida na ni mmoja kati ya wasanii wanaocheza kwenye tamthilia ya Siri za Familia. Habari hii kiundani zaidi inaendelea. Wakati huo pia tukiendelea kuambiwa kwamba tamthilia hii bado inaendelea katika kituo cha television cha East African Television. Usikose habari hiyo kiundani zaidi uweze kuipata. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa wa pili ni kuhusiana na washindi wa taslim shilingi 500,000 wanaonekana katika ukurasa wa pili hapa wakiwa wameneemeka kama habari zetu zinavyoweza kutuambia. Ukurasa wa tatu, mtoto wa polisi kuuawa kikatili, inauma sana. Daniel Musa mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mtoto wa askari wa kituo cha polisi cha Kijitonyama Mabatini jijini Dar es Salaam. Musa Luchae mkazi wa Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam ameuawa kwa kupigwa kisogoni na ubao wenye msumari, huku kijana aliyefahamika kwa jina la Abdalla akitajwa kuhusika. Tukio hilo lililoacha simanzi kwa wakazi wa Mtongani lilitokea Oktoba 19 mwaka huu baada ya marehemu kupigwa na ubao na mtuhumiwa huyo akiwa eneo la kuuzia chipsi la Lumbiza sanjari na rafiki yake Juma Siki alijeruhiwa shavuni wakati akiamua ugomvi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea kuanzia shuhuda wa tukio lenyewe, lakini pia baba mzazi naye amefunguka staili mpya ya kubeba jeneza nayo ambayo pia imeonekana na imetumika ikiwa ni staili ya kipekee ambayo iliweza kutumika, ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji na mfuatiliaji wa magazeti, mjanja wa kona hii ya habari kutokea hapa GPL kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Ikiwa hiyo ndio habari ambayo ya kwangu ya mwisho kukuhitimishia, ambayo katika zile habari nimechagua nikupe mfuatiliaji wangu, sina la ziada, nikutakia wakati mwema zaidi, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Usisahau pia habari hizi zinapatikana kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz. Utazikuta, utapata matukio, utapata burudani, habari, siasa, michezo pamoja na mengine mengi ya kijamii zaidi. Bye bye, uwe na wakati mwema. Kelvin Shayo ndiye ambaye nilikuwa nikikupa habari zote za magazeti. Tukutane katika vipindi vingine.